Niko na MOVICH hapa bwana, kuelekea Jumamosi, mipango imekuwa ni mipango kabambe kweli kweli, jasho linawavuja wana Yanga kuuza tiketi huku na kule, lakini mipango ya kuja kuliwakilisha hapa pila la Gusa Chia twende kwa TP Mazembe nayo imekuwa ni ya kibabe kweli kweli ikiendelea. Bwana, tupe kwanza picha kwanza. Kuna joto lolote lile ambalo TP Mazembe mmeshawaonyesha? Kwa sababu tunazo taarifa kwamba wapo hapa.
Wamekuja kimya kimya, wamejificha. Sasa yes, wamejificha. Kwanza heri ya mwaka mpya ndugu yangu.
Bwana, mimi niko vizuri.
Tunamshukuru Mungu kwa mwaka mwingine. Peleka salamu kwa dada yetu kipenzi, aendelee kuupiga mwingi.
Okay.
Sisi tuko nyuma yake, tunaendelea. Na nichukue pia fursa hii kuwashukuru wote. Ndugu zangu, tumekuwa katika mwaka 2024 tumekuwa tukitafutana za kwenye matokeo mazuri ama sio matokeo mazuri, lakini pia nimekuwa nikitoa ushirikiano mkubwa na ndio maana sasa hivi bwana na nickname mpya mjini. Yes bwana, unajua wengi wanajiita majina ya mabosi ambao wako nje. Diamond anajiita Dangote kutoka Nigeria. Nadhani Harmonize ndo kachukua jina la Bakhresa. Mtanzania mwenzetu huyu. Sasa mimi nina jina jipya mwanangu, wananiita Lugumi.
Jina gani?
Yes, MOVICH TZ aka Lugumi, moja kati ya yes, Saidi Lugumi, yes, moja kati ya matajiri ambao anaendelea kufanya vizuri.
Lugumi huyu huyu mmeletewa mabingwa.
Nimeona video zake zile akitoa msaada kwa watoto yatima. Ndugu yangu, kujenga gorofa afu umpe mtoto yatima kaka. Watu wanajenga gorofa moja anawapa nyumba ndogo, lakini yeye kaamua kwa ajili ya ndugu zetu ambao wana uhitaji. Kwa hiyo ameni inspire, kwa hiyo nikasema anyway mimi nitamwenzi kwenye michezo, nichukue tu lile jina lake Lugumi, na kupitia interview hii ndugu yangu, baba yangu Saidi Lugumi, nimechukua jina bila ridhaa yako, lakini nalitumia kwa sababu mimi ni kijana smart, siwezi kuitumia katika mambo mabaya. Kwa hiyo rasmi na mimi nahitaji ukiona video hii unibariki kwamba bwana sawa, tumia jina langu, lakini ni kuendelea kukupa matumaini, kukupa moyo kwamba unachokifanya endelea kukifanya. Tanzania wako wengi ambao wanahitaji uhitaji wako, na wewe kama umebarikiwa na Mwenyezi Mungu endelea kurudisha kwa jamii. Kwa mimi binafsi nakushukuru, mwaka 2025 ukawe mwaka wenye heri kweli kweli kwako wewe.
Okay.
Ndugu yangu, tunaelekea mechi ya TP Mazembe, mechi ya marudiano. Leo tumefungua hamasa yetu rasmi, vijana wangu wa Yanga Influencers wameendelea kufanya vizuri, naamini ulikuwa unafanya nao interview pale Karume. Kwa hiyo kama kiongozi wao nimefurahi kuona vile kwamba tunaendelea kuwapa moyo, lakini tunaendelea kutoa hamasa kwa mashabiki kwamba gusa achia tuende kwao, si tu kwao. Yani sasa hivi gusa achia tuende uwanjani, kwa sababu raha ya magoli mengi muwe wengi uwanjani. Unajua fungu la kwanza la pili wachezaji wanaweza karidhika, lakini tunapokusanyika wengi tunakuwa tuna ile vibe la kutamani kuona magoli mengi. Kwa hiyo so far niendelee kuambia tu wananchi kwamba ticket watu wanakata kwa wingi kwa sababu Ramovic kashajipata. Unajua tumeshinda magoli mengi katika mechi zetu hizi za ndani ya ligi, goli 3, goli 4, goli 4, goli 5, consistency nzuri sana. Mara ya mwisho Yanga kushinda 4-0, 4-0, 5-0, sijui ilikuwa ni mwaka gani, lakini Ramovic angalau japo bado angalau, ndio maana umeona sasa hivi Yanga ikishinda hata magoli 5 wachezaji wanapewa adhabu baada ya mechi kuisha, wazunguke uwanja raundi 200 kwa sababu yes, zoezi jingi, kwa sababu kuna nafasi ambazo tunazitengeneza bado hawazitumii vizuri.
Piga mchezo wa kutosha.
Yaani tunatamani kuona kuna siku mwaka huu 2025 kuna timu itapigwa 7-8. Wajerumani kawaida, Bayern Munich kwenye UEFA anamtandika mtu 9 ni kawaida. Yaani Wajerumani jinsi walivyo, unapopata nafasi itumie vizuri. Lakini umeona leo nimefika, niko hapa Benjamin Mkapa, timu inafanya mazoezi. Tunaenda kuona raha ya, unajua sisi tunaambiwa bwana hao wako na Yanga tu na Yanga tu. Of course rais wetu Engineer Hersi anatupa kipaumbele kwa sababu tunapokaa kwenye media unaenda kuambia mashabiki kwamba sasa hivi timu yetu iko hivi, unakuwa unaongea kitu cha ukweli. Ndio maana sisi umeona mmepata bahati, tunaangalia mazoezi, watu wanajiandaa vipi kimfumo, hali ya wachezaji, body language ya mchezaji mmoja mmoja wanaonyesha nini. Na bahati nzuri mechi inapoisha napata bahati ya kuzungumza na wachezaji mmoja mmoja. Bwana anko Mudathiri vipi ndugu yangu? Anambia bwana anko tu wachezaji sisi tunautaka sana huu mchezo, waambie mashabiki waje kwa wingi Benjamin Mkapa siku ya Jumamosi. Sasa unaongea na Dube vipi, anakuhakikishia magoli. Clement Mzize moja kati ya mastreka wazuri wanaofanya vizuri na sasa hivi kakubali kucheza pembeni na anatoa kile ambacho kipo. Nilishazungumza na nitazungumza kwa mshabiki yoyote.
Wa mpira wa miguu mwenye akili zake timamu, sasa hivi ukapewa Rashford, ukapewa na Mzize, utaondoka na Mzize kwa sababu Mzize ana magoli mengi, ana consistency ya kufunga magoli mengi na magumu. Bahati mbaya yuko Tanzania, yuko Afrika, lakini ukimchukua Mzize huyu ukampeleka klabu ya Manchester United, pengine Manchester United hawezi kuwa nafasi ya 14, angewasaidia kupanda juu, kwa sababu unaangalia watu wako Ulaya wanakosa nafasi ambazo Mzize anafunga. Angalia lile goli ambalo kafunga Dodoma Jiji. Yuko Dodoma katika viwanja ambavyo si rafiki sana kama Ulaya, lakini anafunga goli ambalo Cole Palmer aliwafunga Everton, Cole Palmer aliwafunga tena Wolves, lakini goli hilo hilo anakuja kufunga Mzize, na Mzize anarudia tena katika uwanja KMC anafunga design ile. Kwa hiyo kwangu mimi ukiacha kasi, ukiacha energy yake, pressing yake, namna ambavyo anafunga, Mzize anaanza katika klabu yoyote duniani, yoyote duniani. Yaani nikimwangalia Mzize, nikamwangalia na Rodrigo, nikamwangalia na Vini, ni type ile. Bahati tu Mzize ana nguvu, anachowazidi Vini na Rodrigo ni nguvu, lakini maarifa ya mpira, utoaji pasi, kukimbia kwenye njia, vyote viko vizuri. Kwa hiyo mashabiki wa Yanga tuna kila sababu ya kujivunia. Mwangalie Kibwana namna ambavyo anavyocheza namba 2 yake, amepata nafasi. Of course wanasema mchezaji mzuri unapokomaa, hata kama unapitia katika kipindi ambacho sio kigumu, unapopewa nafasi onyesha. Ukishaonyesha basi yule mwingine sasa hivi anakuwa anajiuliza, mtu kama Yao pengine atakuwa anajiuliza anaingiaje kwenye kikosi. Kwa hiyo tunatamani kumuona Yao nao ongeze jitihada. Ina maana kama Kibwana angelala, Yao angekuwa anajiachia, acheze vizuri, acheze vizuri, anajua uhakika wa namba upo. Lakini sasa hivi imebadilika. Lazima ucheze vizuri ndio upate namba Yanga. Umeona Max ya yupo katika timu zaidi ya wiki, zaidi ya siku 2-3, mechi 2-3 zimepita yupo, lakini atakaporudi anaongeza jitihada kwa sababu namba yake ukiangalia nani anacheza unakuja kuja bwana sasa hapa inakuwaje? Kwa hiyo lazima ongeze juhudi. Kwa hiyo sisi mashabiki wa Yanga tunapongeza kuona kocha wetu Ramovic namna ambavyo kikosi chetu anavyozidi kukifanya ni kikosi kizuri zaidi, kwa sababu anakosekana mchezaji huyu, anaingia mchezaji mwingine, Msheri mikono mia. Sasa hivi umeona, natamani hata kumuona katika mechi ya TP Mazembe akianza, kwa sababu wananchi hatuna doubt na kiwango cha Msheri. Clean sheet mechi mbili mfululizo kwenye magoli mengi, saves zake, anavyoongea, ameanza kuwa mkali. Naamini Diarra amemfunza mengi sana katika kiwanja cha mazoezi kwamba hapa unahitajika kuwa hivi, reaction hii, mabeki ukiona wakae hivi, wafokee, ongea, afokea, toa pasi kwa haraka. Kwa hiyo namuona Msheri ambaye hata akienda kuanza mechi ya TP Mazembe bado lango la Yanga litakuwa liko salama, ndugu yangu.
Okay.
Yes.
Bana, tunaelekea kwenye huu mchezo sasa. Na tunajua pale Lubumbashi mlifanyiwa fujo nyingi sana.
Yes.
Mambo yakawa mengi, maneno yakawa mengi, mkasema kwamba 1 2 3 atakuja kwa Mkapa. Sasa zile kauli mmeshaanza kuzitengua kwamba bana, sisi tunachoangalia ni alama tatu, hayo mambo ya fujo tumeshafuta huko. Kuna kitu chochote mnachokihofia kwenye kulipiza ule ubaya ambao mlifanyiwa pale Lubumbashi?
Nikwambie tu kesho kutwa Mungu akipenda, hakuna mshabiki wa TP Mazembe atafanywa vurugu. Watu waliongea kwa jazba, unajua wenzangu ambao walifanywa vurugu, of course walikuwa na uwezo wa kufanya reaction kubwa, lakini huko ugenini mwisho wa siku unatumia media, unatoa jazba yako, unatoa ile sumu. Mtu ambaye anatakiwa kufanyia ubaya siku zote aongei, utamfanyia atakwambia asante, lakini ukiona mtu anaongea ni wewe, ukija nitakukomesha, yani ujue hawezi kufanya. Na tulikaa vikao, mimi kama kiongozi wa Yanga Influencers, tena kiongozi wa juu zaidi, nilizungumza nao tukawapa pole, lakini tukasema hii ni 2025 tunaelekea kwenye uchaguzi wa rais wetu ambaye ametuunga mkono kwa kiasi kikubwa. Yanga tumepewa ndege, safari ile ya South Africa nakumbuka mama alikuwa mbele kutoa nauli zetu zile, tulirudishiwa nauli, lakini naye alitoa support yake kubwa. Kwa hiyo tukifanya vurugu tunaweza tukasema tumelipa kisasi, lakini tukaichafua nchi. Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo binafsi sitamani kuona hilo jambo likaendelea, na nitumie interview hii kuwaomba mashabiki wa Yanga tuwapokee vizuri TP Mazembe. Wanasema mtu akikufanyia ubaya ukamlipa wema anakuwa anajuta, yani ile simanzi atakuwa nayo kwenye moyo wake, atajuta kwa nini niliwafanyia na pengine si wachache, na pengine waliotufanyia vurugu ni watu ambao sio wanaokuja huku, na iko hivyo kwa sababu watu wa mpira tunajuana. Yani mimi MOVICH nakaa pale VIPB, ukiona siku VIPB kuna vurugu, ukiangalia zile sura si sura ambazo zinakuja uwanjani mara kwa mara, ni wageni. Kwa hata wale ambao wamefanya vurugu ni watu ambao hawawezi kuja huko, ni wale tu watoto wa mtaani pale wamefanya vurugu basi. Kwa hiyo wale ambao wanatoa nauli yao kutoka kule kuja huko hawezi kufanya vurugu. Kwa hiyo sisi tutapokea vizuri, Tunaenda kuwazomea, tuwapigi, tutawazomea kwa ajili ya kuchanikisha timu yetu kupata ushindi. Mwisho wa siku ataenda kujifunza. Tanzania ni nchi ya amani sana, kwa hiyo hatuwezi kumchafua rais wetu na itakuja kutokea. Sisi sio kama wao makolo ambao wanang'oa viti kwa ajili ya kuwakomoa wageni, kumbe mnajikomoa wenyewe. Facilities za uwanja wetu ni zinatumia gharama kubwa sana. Kwa hiyo unapofanya vurugu watu wataibiwa simu. Yani
Lakini ripoti ya jeshi la polisi ilikuwa sio wao, ni wageni ndio waliofanya vile.
nani kaambiwa alipe sasa? Na video si zinaonekana.
Sasa hiyo si uwanja si ulikuwa chini yake.
Yani ngoja nikwambie vurugu iko hivi. Wewe utanipiga na kiti, sawa? Mimi katika kukulipa wewe siwezi kukupiga na chupa, nitatafuta kiti. Kile kiti nitaking'oa, tayari nishajidhoofisha mimi mwenyewe, hata kama wewe ndio umenishambulia, si kama unanielewa. Kwa hiyo ugomvi huko kwa namna hiyo, yani mmegombana nyumbani, mwenzako akupiga kofi, wewe umechukua remote umempiga, ushavunja tena remote ya nyumbani. Kwa hiyo sisi hatuwezi kwenda huko na Yanga si tamaduni yetu kwenye ugomvi. Kuanzia historia ya timu yetu tumekuwa tukihusika katika kuwapa wanasema kuwapa nini nchi hizi uhuru. Umeona Zambia, si wapi, South Africa tumeenda na nini kupitia Yanga, kupitia Mwalimu Nyerere. Kwa hiyo ule utamaduni wetu sisi tuko nao mpaka vizazi na vizazi. Kwa hiyo leo hii watu wanaotuheshimu wakiona MOVICH naye wanapigana pale, unajua uwezo kumfunza kitu kizuri. Na bahati mbaya hizi video sasa hivi kuna online media nyingi sana zinatunza kumbukumbu. Kesho na kesho kutwa, mimi sijizungumzii kwa ubaya, lakini pengine kuna kijana nafasi fulani unataka upewe na serikali, wanasema huyu alianzisha vurugu mwaka fulani, unajua. Kwa hiyo ndio maana mimi nasema siku zote kuwa smart, yani mfanyie wema mtu ambaye hata kama umjui, hujui yeye ni nani, atakapoenda kupeleka majibu inaweza kaa ni mazuri zaidi kwa baadaye. Kwa hiyo rai yangu ni kwamba mashabiki wa Yanga tujitokeze kwa wingi, tuwashangilie timu yetu, lakini pia tusifanye vurugu kuelekea mchezo wa TP Mazembe siku ya Jumamosi. Amani na upendo ndio lugha yetu sisi, mpira ni pale. Yaani Yanga hii haifungi, inatandika. Tutamtandika TP Mazembe si chini ya goli 4, ataenda kupeleka salamu kwa wenzie kwamba jamani, kama ulimkosa Yanga kipindi kile ambapo kocha yake anaingiza mifumo mpya, Yanga hii sasa ni kisasi. Yaani Yanga hii inakutandika magoli mengi, unaenda kusimulia sehemu nyingine ndugu yangu.
Okay. Basi fresh.
Bana, nakushukuru sana. Ngoja niendelee kuingia, maana umenitoa, nilikuwa naangalia ile gusa achia twende kwao.
Linapikwa huko ndani.
Sasa hivi ni jua kali saa 8, lakini wachezaji wanakimbia, yani kila mchezaji anaweka mbele pasi mbili kwao.
Hatari.
Yani kipindi cha kwanza mechi ya TP Mazembe, amna amna akaondoka na chuma 3. Yani mimi sasa hivi ngoja nikwambie kupitia MOVICH Betting Tips, mimi naipa Yanga ushindi kipindi cha kwanza, ashinde na goli 2 na kula hela. Alafu kipindi cha pili naipa tena. Yaani Yanga hii kama una roho ngumu sasa au una roho nyepesi, mpe tu Yanga ashinde na goli 2 mazima. Lakini sisi ambao tunatafuta hela nyingi, kipindi cha kwanza tu Mazembe kashavuliwa goli 2. Kipindi cha pili kavuliwa goli 2. Ile ngumu kumeza, anasema mpe Yanga ashinde vipindi vyote. Kwa hiyo Yanga hela nje nje. Si tu kuja kuiangalia Yanga unapata raha, hata kwenye kubeti kuja kuiangalia Yanga ni raha na furaha ndugu yangu. Bwana, nasikia muda asili anaita huko.
Bwana fresh.